Na mvua kidogo leo, lakini alhamdulillah mmeweza kuitikia kwa wingi mkubwa. Hii ni kuonyesha kwamba mnatusupport kwenye mambo yetu, lakini pia mnaifanya kazi hii ya uandishi wa habari kwa weledi mkubwa kuhakikisha Watanzania wanapata habari zinazostahili kwa wakati sahihi, licha ya changamoto zote ambazo mnakutana nazo kwenye kazi hii. Ndugu zangu, tumewaita hapa siku ya leo tukiwa na furaha kubwa ya kuwatangazia tunakwenda kwenye msimu wa pili wa tamasha letu la Kili Icons. Tunakwenda kwenye season ya pili ya Kili Icons ya mwaka 2026. Na kwanza nianze kutambulisha wenzangu ambao niko nao hapa meza kuu. Ninaye hapa ndugu yangu Gift Alex Macha. Huyu ni mhariri, producer mwandamizi. Sasa hivi ishafika level ya kuwa producer mwandamizi kutoka Azam TV. Tuko naye hapa. Lakini niko naye hapa msemaji wa Singida Black Stars Hussein Massanza. Kwa kipekee kabisa tuko naye ndugu yetu hapa Laurent Kinabo ambaye naamini sio sura ngeni kwenu linapokuja swala la Kili Icons. Huyu ni mkurugenzi wa kituo kinachoitwa Kili Wonders, kiko pale Kilimanjaro. Ni kituo ambacho kinalea vijana wa vipaji vya mchezo wa mpira wa miguu, wawe ni wanaume au kina dada. Kili Wonders inawalea hao vijana pale Kilimanjaro. Kwa hiyo Kinabo tumekuwa naye kwenye season ya kwanza na season ya pili pia tuko naye kuhakikisha Kili Icons inasonga mbele na inazidi kuwa na mambo mazuri. Mwisho hapa ninaye mkurugenzi kutoka ni mkurugenzi wa nini? Mwenyekiti wa Kili Wonders. Afu ndo mkurugenzi. Haya. Tunaye chairman hapa wa Kili Wonders ambaye ameongozana na ndugu yetu Laurent Kinabo. Jina lake ni Robert Sachurini. Robert Sanchurini. Jina la Italia hilo mzee. Italia hiyo. Robert Sanchurini. Unajua Italia na kule Moshi, unajua Moshi ni eneo la watalii. Kwa hiyo you never know. Mzee Sanchurini kutoka Rome Alikuja kutalii, katuachia kijana hapa.
Alikuja kutalii.
Sisi tunashukuru bwana tumeungana na wewe kwenye msimu wa pili wa tulikuwa naye msimu wa kwanza, lakini alikuwa ni mtu wa nyuma kidogo wa kamera kwa ajili ya kufanikisha baadhi ya mambo. Kinabo alikuwa yuko front, lakini mwaka huu timu imekuwa kubwa zaidi na yeye amekuja kwa ajili ya kuhakikisha jambo linazidi kuwa kubwa na upekee wake. Ndugu zanguni, Kili Icons kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, msimu wetu wa kwanza ulikuwa msimu wa mafanikio makubwa sana. Tulifanya tamasha letu licha ya uchache wa muda ambao tulipata wazo hili na tukasema tuliendee kwa kulifanya, lakini tuna uhakika kabisa kwa mwaka 2025 kama kuna tamasha lilikuwa kubwa na lenye mvuto, basi tamasha hilo lilikuwa ni Kili Icons. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari, tunawashukuru sana wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro na mikoa jirani, lakini tunawashukuru pia Watanzania wote ambao walisafiri kutoka sehemu mbalimbali, wakiwemo wachezaji, watu mashuhuri ambao wana asili ya mkoa wa Kilimanjaro. Na wa kipekee kwa heshima kubwa tumshukuru pia aliyekuwa mgeni rasmi wa tamasha letu la msimu wa kwanza, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, ambaye wakati anakuja kwenye tamasha alikuwa ni waziri wa fedha na sasa hivi tunavyozungumza na nyie ndiye waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sina maana kwamba tamasha letu lina kismati unapokuja kama mgeni rasmi. Hili tutamwachia mgeni rasmi wa awamu ya pili atakayekuja, tunaye Mwenyezi Mungu atamwandikia nini huko mbele. Lakini tunawashukuru sana wote. Dr. Mwigulu Lameck Nchemba alikuja kama mgeni rasmi na tukio lilifana kweli kweli. Kwa hiyo ile ikatupa nguvu sasa.
Na akautwanga.
Na alicheza, yes. Na alicheza Na akapata penalty na akafunga.
Na akafunga.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Anaye Mwijaku wake hapa, kwa hiyo hatuwezi kusahau jambo. Hatuwezi kusahau jambo. Sahau basi anikumbushe hapa ndugu yangu. Upekee na ubora na hadhi ya tamasha lilivyokuwa msimu wa kwanza likatupa fikra sisi kama waratibu wa hili tamasha kushirikiana na wenzetu mbalimbali, tunalifanyaje kwenye msimu wake wa pili? Tunaliendeaje tamasha la Kili Icons kwenye msimu wa pili? Kwa sababu unajua unavyoseti standard ya juu, moja ya changamoto kubwa ni kufanya ya juu zaidi. Kwa hiyo sisi msimu wa kwanza tu tukafanya kwa kiwango kikubwa. Sasa msimu huu tuna deni kwa wana Kilimanjaro, tuna deni kwa Watanzania, tufanye kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo tumetumia kama miezi mitatu hapa ya kuchakata hili jambo. Ndugu yetu Laurent Kinabo amekuwa akifanya jitihada kubwa kule Kilimanjaro. Tumshukuru pia mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mzee wetu Nurdin Babu, amekuwa support na sisi kwa 100% kwenye kila hatua kuhakikisha Kili Icons inazidi kuwa bora. Kwa baada ya vikao vya hapa na pale, tumekubaliana tuingie kwenye Kili Icons season ya pili, na mwaka huu itafanyika siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2026. Itakuwa ni Jumapili tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2026. Ndio itakuwa tarehe ambayo tutafanya Kili Icons kwa msimu wa pili. Msimu huu tumejaribu kuboresha tamasha letu. Tunaamini mawazo ambayo tumeyaweka ndani ya tamasha yatakuwa na mvuto na yataongeza chachu ya tamasha hili kupata wahudhuriaji wengi zaidi na kuacha impact kubwa kwa jamii ambayo inatuzunguka. Kwa msimu huu tutakuwa na activities mbalimbali, naruhusu niziseme tu. Sawa. Na nyinyi mtajazia nyama baadaye kidogo. Msimu huu wa pili tutakuwa na activity mbalimbali kuelekea kwenye tamasha lenyewe la Kili Icons tarehe 12. Tumegundua msimu wa kwanza tulisafirisha wachezaji wakubwa wengi ambao walikuja pale Kilimanjaro. Tulikuwa na watu mashuhuri mbalimbali, lakini wakazi wetu wa mkoa wa Kilimanjaro hawakupata nafasi ya kuwa au kukutana kwa karibu na hawa mastaa na hizi icon zao za Kilimanjaro. Sababu sisi tamasha letu, ndugu zangu, ni muelewe, ni tamasha ambalo linabebwa na watu mashuhuri wenye asili ya mkoa wa Kilimanjaro. Ndio maana tunasema ni Kili Icons. Lakini Kili Icons tuna marafiki zetu wengine ambao tukawaalika. Lakini namba moja ni watu mashuhuri wote wenye asili ya Kilimanjaro. Kwa mwaka jana tulifanya ile mechi, tukagundua changamoto ya kwanza, watu wengi hawakupata nafasi ya kuwa karibu na masuperstar wao wa Kilimanjaro. Mtu anamsikia tu Selemani Mwalimu, anamuona Selemani Mwalimu kwenye video akifunga magoli, anapata shauku, sio akisikia anakuja Kilimanjaro aweze kukutana naye, apige naye picha, apige naye story mbili tatu, tukumbushane mambo ya mtaani kule Moshi. Lakini nafasi ile ikawa finyu kidogo. Kwa hiyo mwaka huu tukio la kwanza ambalo tumepanga kulifanya, tutakuwa na matembezi mafupi. Tutakuwa na matembezi mafupi ambayo hii inaitwa Kili Walkathon. Ni Kili Icons Walkathon ambayo tutatembea umbali mfupi kidogo. Namba moja kwa ajili ya watu wote mashuhuri, tarehe 12 asubuhi waweze kuwa karibu na watu wao wa Kilimanjaro, tufanye matembezi yao ya pamoja. Lakini namba mbili, tuweze ku raise fund kwa ajili ya kwenda kusaidia wenzetu wenye mahitaji hususan kwenye sekta ya afya kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro. Kwa hiyo matembezi haya ya Kili Icons Walkathon yatahusisha mastaa wote na marafiki zetu watakaokuja kutusupport, lakini pia na Watanzania wote wanaoishi mkoa wa Kilimanjaro na mikoa jirani ambao watasafiri tarehe 12. Tutakuwa na matembezi mafupi kwa ajili ya kukutana karibu na masuperstar wetu wa Kilimanjaro. Lakini namba mbili, tuta raise fund. Tuta raise vipi fund? Kama ambavyo matembezi mengine yamekuwa, patakuwa pana ada ya ushiriki ambayo utapata t-shirt, utakuwa na zawadi mbalimbali ambazo zitakupatia wewe ambaye utashiriki, lakini kubwa fedha yako itakwenda pia kuchangia wenzetu wenye mahitaji kwa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa Kwa hiyo asubuhi na mapema 12 tutakuwa na Kili Icons Walkathon. Matembezi haya ni mafupi. Baadaye siku inazidi kwenda mbele tutakuja kuwatangazia pia na ruti yenyewe itakavyokuwa. Masuperstar wote watashiriki kwenye Kili Walkathon. Wote watashiriki. Kwa hiyo ni tukio la kwanza ambalo tutalifanya asubuhi na mapema. Tukio la pili, tutakwenda kwenye viwanja vya ushirika. Tutakwenda kwenye viwanja vya ushirika, kiwanja maarufu kabisa pale Moshi mkoani Kilimanjaro, na pale awamu hii patapigwa mechi mbili. Awamu hii patapigwa mechi mbili. Mechi ya kwanza itakuwa ni kati ya Kili Icons, wachezaji mpira wote wenye asili ya mkoa wa Kilimanjaro na marafiki zao ambao watakuwa wamewaalika, watacheza mechi dhidi ya kituo chetu cha Kili Wonders. Selemani Mwalimu, Nangu, Lianga, Faridi, nani? Haule, Edwin Balua, Deogratius Munishi Dida, Jacob Masawe.
Dida, Jacob Masawe.
Wachaga wapo kwenye boli. Yule wa kwetu pia yule. Wa kwetu yule. MVP wa michuano hii ya AFCON ya vijana Isa Chole, kabla hajaenda Europe atakuwepo pale, na sisi wana Kilimanjaro tukajivunie kijana wetu, technician, fundi wa mpira, mtoto wa nyumbani, atakuwepo pia kwenye Kili Icons awamu hii. Lakini tuna marafiki zetu wengine ambao tutawaalika mbalimbali. Na mwaka huu kuna surprise mbalimbali. Kuna wachezaji wakubwa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa nao kwenye Kili Icons. Mwaka jana tulikuwa na Duke Abuya peke yake. Mwaka huu tumeongeza namba. Tunao wachezaji wakubwa wanaocheza ligi ya hapa na wachezaji wakubwa ambao tumewalika kutoka katika ligi mbalimbali barani Afrika. Watakuja kutuunga mkono kwenye Kili Icons. Kwa mechi hiyo ya kwanza itapigwa dhidi ya Kili Wonders, kituo ambacho kipo chini ya ndugu yetu Laurent Kinabo. Vijana wa Kilimanjaro ambao wamepata nafasi ya kujiunga na Kili Wonders wapata pia fursa ya kuonyesha uwezo wao kwenye mechi hiyo. Ile mechi iliyopita ile, kuna vijana walicheza kwenye Kili Icons, na mkurugenzi alinidokeza hapa kwenye hizi under 20 na timu kubwa kuna vijana tayari wapo huko. Klabu ya Simba nimeambiwa kuna vijana wapo tayari wa kutoka kwenye kituo cha Kili Wonders wanacheza pale. Maana yake kuna mafanikio tunazidi kuyatengeneza kupitia tamasha hili, na ndugu zetu wa Kili Wonders ambao wanalea hawa vijana wa Kilimanjaro waweze kunufaika. Kwa hiyo ni mechi ya kwanza ambayo itapigwa pale kwenye uwanja wa ushirika. Mechi ya pili awamu hii ndugu zetu wa Kili Wonders wameanzisha program ya timu za wanawake pia. Kwa hiyo tunayo timu ya wanawake pia ya Kilimanjaro ambayo inaitwa Kili Wonders Queens, na yenyewe itacheza dhidi ya mastaa wa ligi ya wanawake wenye asili ya mkoa wa Kilimanjaro. Kina Irene Kisisa wamo humo nyumbani, Edna Lema kocha wa Yanga Princess atatuunganishia timu ya wanawake inayoshiriki ligi kuu. Lengo ni kwenda kupromote na sisi jamani, watu wa Kilimanjaro, dada zetu wanajua boli, sio kuandaa tu mbege peke yake, boli pia limo. Kwa hiyo safari hii Kili Wonders Queens watakwenda kucheza dhidi ya Kili Icons ambao hawa ni wadada wanaoshiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania. Kwa umoja wao wakiongozwa na kocha Edna Lema na Captain Irene Kisisa, wataunda timu yao kuja kuwapa support dada zetu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo ni tukio la tatu ambalo tutalifanya kwenye viwanja vya ushirika. Yote haya yanazungumzwa maana yake tarehe 12 unaiona eh? Yaani kuanzia asubuhi ina heka heka, sio tarehe iliyopoa. Mji utachangamka kuanzia saa 12 asubuhi. Hapo katikati sijasema hapo kuna program za kunywa supu hapo, sijasema hapo, kuna program kibao hapo katika, lakini haya matukio makubwa nimeyatanguliza kwanza muone kutoka asubuhi hii siku itakavyoanza mpaka itakapofika jioni, siku ina vitu gani. Kwa hiyo ukija uwanjani safari hii utapata kwanza burudani ya soka la wanawake, utapata pia burudani ya soka la wanaume, lakini hatutakuacha hivi hivi.
Patakuwa pana burudani pia mbalimbali za wasanii wa mziki, ni Bongo Flava, sijui Singeli. Tukikuona wewe una asili yetu ya Kilimanjaro, wewe ni icon ya Kilimanjaro, hautabaki Dar es Salaam siku hiyo. Tutakwenda pamoja ukaburudishe wenzetu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo katikati ya uwanja wa Ushirika pale tutapageuza siku hiyo. Natamani niwaambie ule uzinduzi wa World Cup Qatar ulivyokuwa, ile pale uwanjani palivyokuwa pale. Nataka tukaufanye ule uwanja wa Ushirika siku hiyo. Papendeze katika kiwango cha juu. Mtu akiingia pale getini, akiingia aone burudani. Tumeandaa sehemu mbalimbali za vyakula, vinywaji, michezo mbalimbali ya watoto ukija nao. Hatutaki papoe pale Ushirika siku hiyo, kwa sababu ni tamasha kubwa. Ni tamasha ambalo lina set standard. Mtu akisafiri kutoka Dar es Salaam, akitoka Dodoma, anamuaga jirani yake kwamba anakwenda kuenjoy Kilimanjaro, na kwenda kupata raha kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo hili ni tukio la tatu ambalo tutalifanya kwa uwanja wa Ushirika pale ndani. Tumedhamiria hii siku isipoe. Kwa maana yake baada ya mechi ya pili ya wanaume kumalizika, itakuwa saa 12, saa moja moja hivi kasoro, shapewa zawadi pale, bingwa kila kitu. Tumeandaa tukio la nne ambalo wana Kilimanjaro hawawezi kwenda kulala saa 12. Lazima tukutane, tu enjoy, tu discuss sasa kwa kipindi hiki cha nusu mwaka tumefanya nini Dar es Salaam, tumefanya nini Dodoma, Singida. Unarudi nyumbani kukutana na ndugu zako pale, unatoa michongo gani? Kwa hiyo nataka watu wakutane pamoja usiku. Sasa wanakutana vipi? Tumeandaa tamasha la Kili Icon kwa ajili ya stand up comedy. Wachekeshaji wima wote wenye asili ya mkoa wa Kilimanjaro na marafiki zao watakuwepo tarehe 12 kwa ajili ya kuwapa burudani wana wa Kilimanjaro. Tunazungumza Kili Icons kwenye stand up comedy, najua mnajua A-list karibia 70% tunayo sisi kule Kilimanjaro, lakini pia watakuja na marafiki zao. Sitaki kumaliza utamu wote, majina tutakuwa tunawatajia kadri siku inavyozidi kwenda mbele. Bana ataperform fulani, ataperform fulani, ataperform fulani. Lakini wenye asili ya kwetu nafikiri mnawajua wengi, mnawajua. Tutakuwa tuna post picha zao kama sasa fulani ataperform. Patakuwa pana tamasha la stand up comedy usiku kuanzia saa 2, watu wakutane pamoja wakapate burudani. Tucheke mpaka saa 6, saa 7 usiku. Tucheke, tupige mziki tu enjoy, tucheke, tupige mziki tu enjoy. Baada ya hapo twende majumbani tarehe 12 tukiwa hoi. Tuseme kwamba Kili Icon imetukata kiu chetu cha burudani. Kwa haya ni mambo manne ambayo kwenye season ya pili ya Kili Icons utayapata wewe ambaye utashiriki na sisi kuanzia asubuhi mpaka usiku mwingi sana kwenye tamasha letu. Sasa ziko taratibu mbalimbali, ziko miongozo mbalimbali za wadhamini ambao wanataka kushirikiana na sisi kwenye tamasha hili. Liko swali hapa kuhusu mgeni rasmi. Mwaka jana mlimuona Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mwaka huu tumtegemee nani? Najua mnayo maswali mengi. Na kuyaendea hayo, nianze kumpa nafasi ndugu yangu Gift Alex Macha.
Waandishi wa habari, habari za saizi. Niwashukuru kwanza kwa kuweza kujumuika nasi. Siku zote jambo letu limekuwa ni jambo lenu, lakini pia jambo lenu limekuwa ni jambo letu. Nimshukuru pia mtangulizi wetu hapa, mwenyekiti wa kamati, ndugu Ali Shaban Kamwe, kwa maelezo ambayo nadhani hayana maswali mengi kwa namna ambavyo ameelezea Kili Icons Season 2 itakavyokuwa. Lakini pia niwashukuru wote, mkurugenzi wa Kili Wonders, mwenyekiti, coordinator, hivi ulijipa cheo gani jana? Katibu wetu wa kamati ndugu Hussein Massanza kwa namna ambavyo wamejitolea kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda. Tuwe wazi kwamba mwaka jana jambo lilifanikiwa, lakini kwa nguvu ya watu wachache.
Mr. Kinabo hapo alifanya kazi kubwa sana na wadau wachache, na vitu vingi vilikuwa vya kujitolea, ikiwemo ndugu zetu waandishi wa habari ambao tulikwenda wote Moshi, mlijitolea kutokana na upendo wenu ambao mko nao. Lakini mwaka huu tunatamani kufanya zaidi ya pale ambapo tulifanya mwaka jana. Kikubwa cha kwanza, tuanze kwa kumshukuru ndugu yetu Jeff Specials ambaye yeye pia ni sehemu ya kamati hii, lakini kulingana na majukumu yake mengi ameshindwa kuwepo hapa leo, lakini tayari ameonyesha nia, ameanza kutusapoti kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia amejitolea kama mwana Kilimanjaro mwenzetu. Tunamfahamu huyu Jeff Specials, alikuwa mzabuni wa jezi timu mbalimbali zamani, lakini pia ni designer wa nguo, lakini pia ana kiwanda chake cha vinywaji kule Moshi na anauza vinywaji. Hivyo tunamsupport. Lakini cha pili tuseme kwamba hili ni jambo la wana Kilimanjaro wote. Tunatamani mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa wa kitalii, na hata jina lenyewe Kilimanjaro ni senta ya utalii, na hata baadhi ya maeneo nchi inajitangaza, utasikia Tanzania the land of Kilimanjaro. Kwa hiyo cha kwanza tualike watu wote ambao wanajihusisha na shughuli za utalii kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Hii ni fursa kwao kutangaza mkoa wa Kilimanjaro, ni fursa kwao kutangaza shughuli zao za utalii. Pengine kuna watu leo wanajiuliza, nikienda Kilimanjaro nataka kupanda mlima Kilimanjaro napanda vipi? Nikienda Kilimanjaro labda nawezaje kupanda mlima Kilimanjaro nikatoka nikaenda Tarangire nikaenda Ngorongoro, center ikiwa ni mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo cha kwanza tunawaalika wote, lakini cha pili nitumie pia nafasi hii kumshukuru mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Tunamwambia kwamba hili ni jambo lake, ametupokea vizuri mwaka jana, ametupokea vizuri mwaka huu. Mtakumbuka mwenyekiti wa kamati ALLY Kamwe pamoja na Mr. Kinabo mkurugenzi wa Kili Wonders walikwenda kwa mkuu wa mkoa Moshi kabla ya sisi kuja kufanya uzinduzi huu rasmi, na amelipokea vizuri. Tumwambie kwamba hili ni jambo lake, kupitia ofisi yake waangalie namna ambavyo pia tunaweza kuendelea kushirikiana. Lakini jambo la tatu la mwisho, tunawakaribisha wadhamini wote. Hii ni fursa ya kujitangaza, ni fursa ya kutangaza biashara yako, hasa wale ambao wanafanya biashara kwenye kanda ya kaskazini. Hii ni fursa kubwa. Kili Icons ilianza kama wazo dogo, lakini mwaka jana tulionyesha kwamba watu wa Kilimanjaro hawana jambo dogo. Hivyo mwaka huu pengine tutakwenda kuonyesha kwamba picha ya matamasha haya ya kutangaza mikoa inapaswa kufanyika vipi. Mikoa mingi inafanya, lakini sisi tunataka kuonyesha ule utofauti. Hivyo hili haliwezekani bila sapoti ya wadau, sapoti ya watu wa Kilimanjaro, sapoti ya wadhamini mbalimbali. Milango iko wazi, tuje tuone namna gani tunashikana mkono na kuweza kulifanikisha jambo hili. Mwaka jana tulifanya bila udhamini wowote. Hebu fikiria mwaka huu tukifanya tukiwa tuna udhamini, kitakuwa ni kitu kikubwa kwa kiwango gani? Kama watu walijipiga piga tu, Hussein huku akatoka, Ali akatoka, Kinabo akatoka, jambo likaenda likafanikiwa kwa kiwango kile ambacho tulikiona. Je, mwaka huu kama ukishika mkono jambo litakwenda kufanikiwa kwa kiasi gani? Mtu asiogope, labda mimi labda mzigo wangu ni mdogo nitafanyaje? Lakini tuseme kwamba kwa jambo la mkoa wa Kilimanjaro, sapoti yoyote ni sapoti muhimu. La mwisho kabisa nikumbushe kwamba mbali na burudani zote hizi ambazo tumezungumza, Hussein atakuja kuzungumza kidogo kuhusu namna ambavyo tutawashirikisha watu kwenye michakato yote, namna ambavyo kama mwaka jana kwenye mambo ya viingilio tulifanyaje, kuona watu wengi wanashiriki, lakini niseme kwamba hili ni jambo ambalo kila mtu kwa nafasi yake anaweza akalisapoti na likawa ni jambo kubwa zaidi ya vile aliliona mwaka jana.
Jana sawa.
Kwa upande wa mawasiliano, nitoe
Toa namba zako.
na mawasiliano kwa wale ambao wote wanahitaji kutusupport, wanahitaji udhamini, kujua utaratibu. Nambari ya simu naweza nikaitaja kwa utaratibu kabisa: 0 786 17 16 77. Nirudie kwa msisitizo, 0786 17 16 77. Unaweza kutuma ujumbe, unaweza kupiga, tukaona namna gani ambavyo tunaweza kushirikiana kufanya jambo kubwa zaidi. Niwaambie tu watu wa Kilimanjaro kwamba wakae mkao, burudani zaidi ya mwaka jana inakuja. Mwaka jana tulienda siku mbili kabla, siku moja kabla. Nadhani mwaka huu tutakuwepo mapema zaidi. Tutahakikisha tunashirikiana hatua kwa hatua. Namuona Isaya Dede anafurahi kusikia mapema zaidi. Anakumbuka shughuli ya mwaka jana ilivyokuwa. Muda ulikuwa mchache, lakini mambo yalikuwa ni mengi na watu wali enjoy.
Watu walienjoy.
Kwa hiyo tutakuwa na program ambayo tutaielezea baadaye namna ambavyo tutatangaza hao watu na vitu vingine.
Hii ni simu yako?
Ukafikiri wadhamini wameanza kupiga?
Kuna namba inaita hapo.
Haizi kuwa mdhamini huyu.
Umekamatika kiasi hiki? Oh. Haya.
Kwa hiyo niwashukuru tena kwa mara nyingine, lakini niwakaribishe pia waandishi wa habari wote mkoani Kilimanjaro. Hili jambo ni letu sote, tulibebe. Hussein Massanza alikuwa anajificha ficha kwenye kivuli cha Tanga, lakini mwaka jana watu wamemfahamu ni mtu wa Kilimanjaro kupitia Kili Icons.
Sahihi.
Lakini watu wengi walikuwa wanajua huyu wa Handeni huyu
Na tunaye mmoja ambaye tumemuongeza. Unajua uzuri katika orodha ya wasemaji wanaofanya kazi kwenye mchezo wa mpira wa miguu Tanzania kwenye vilabu, 75% wasemaji wote wana asili ya mkoa wa Kilimanjaro.
Kama hajazaliwa amekulia, kama hajakulia amesoma.
Amekulia, amesoma Kilimanjaro.
Yaani kuna namna hajaiepuka mkoa wa Kilimanjaro.
Mimi Kilimanjaro kwa kuzaliwa Pasua Moshi. Huyu Kilimanjaro kwa Ugweno kwa kuzaliwa Mwanga hiyo.
Bweno.
Tuwe kwenye top 4 pale. Ibwe kwa kuzaliwa Mwanga Kilimanjaro.
Hashimu Ibwe,
Ahmed Ally kusoma Same.
Same, Kirinji
Kirinjiko.
We imagine, toa akili yetu ya Kilimanjaro muache tu, angekuwaje yule? Toa tu ile akili yetu ya Kilimanjaro kwa Ahmed Ally, abaki yeye tu ile ile na mambo yake ya kusini, angekuwaje? Kwa hiyo tumemuongezea elimu Kilinjiko hiyo Kilimanjaro. Hussein Diego msemaji wa Coast kavaa sana msuli msimu huu. Tumegundua kumbe ni mwenzetu wa kuzaliwa Kilimanjaro.
wa Kilimanjaro
Anajifanya kama ana utanga utanga hivi, hapana. Ni mwenzetu na mwaka huu tutakuwa naye. Nani mwingine nimemsahau? Isa Mbuzi mwenzetu.
Sisi Mngoni yule.
Isa Mbuzi mwenzetu.
Mngoni.
Nimewambia kuna kuzaliwa, kuna kusoma na kukulia.
na kukulia.
Isa Mbuzi ana demu Kilimanjaro, namjua. Mwanamke wake Isa Mbuzi anatoka Kilimanjaro. Kwa hiyo ni damu yetu Isa Mbuzi. Christina Mwagano zile 25%. Huyo hayupo. Ndio zile 25. Lakini wale 75% ni wenzetu wote. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa pia tuna line up kwenye upande wa mpira, wasemaji wengi ambao watakuja kuongeza pia flavor kwenye Kili Icons. Kwa karibu na Massanza, endelea kupiga maneno.
Basi niwashukuru. Hussein, karibu.
Jamani, habari za wakati huu kwa mara nyingine tena. Tunawashukuru sana kwa kuja kutusapoti na kutupelekea hizi habari kwa watu wetu. Yameshazungumzwa mengi, lakini picha kubwa ambayo tunataka watu waondoke nayo ni kwamba Kili Icons ni tamasha lenye hadhi ya kitaifa sasa hivi.
Sahihi.
Tamasha lenye hadhi ya kitaifa utaliona tu kwa mambo yake. Si tamasha la tukio moja, si tamasha la kubahatisha, ni tamasha ambalo linapangiliwa vizuri na linabeba ile taswira ya ukubwa. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na tamasha bora msimu huu, lakini haitakuwa msimu wa kwanza na wa pili tu. Hii itakuwa ni tamasha la kila mwaka. Yaani tumeshatengeneza sikukuu pale Kilimanjaro. Kila mwaka lazima ifanyike. Kwa hiyo tunatarajia tamasha la msimu huu litakuwa lina mambo mengi mazuri kama ambavyo yameelezwa hapa na waliotangulia. Na nadhani mmeona nimetambulishwa kama katibu. Hapo Isaa Dede unisikilize vizuri. Katibu ndio mtendaji mkuu, si ndio?
Sahihi.
Ndio anasimamia shughuli nyingi. Kwa hiyo waandishi wa habari, ndugu zetu ambao tumekuwa tukifanya kazi pamoja katika maeneo mengine, mwaka jana tulienda vizuri.
Mwaka huu tunataka twende hata mara tatu yake.
Sahihi.
Kuanzia wale ambao wanatoka Dar es Salaam tunaondokaje, wale ambao tutakutana nao njiani tunaendaje. Lazima kila anayeshiriki kwenye tamasha la Kili Icons ajue anashiriki tamasha lenye hadhi kubwa. Na hivi tunamsikia Gift hapa anazungumzia wadhamini, ameshindwa tu kuwataja. Kuna wadhamini tayari wameshaanza kuonesha interest. Yapo makampuni hapa ya simu za mkononi, yapo taasisi za kifedha, mabenki wanataka kuja kuweka nguvu kwenye tamasha la Kili Icons.
Ziko benki.
Fursa ziko nyingi, tutaendelea kuzitolea taarifa. Lakini nachotaka kusema kila mwana Kilimanjaro ambaye ana ushawishi, ambaye ni maarufu popote pale alipo, ili sio tamasha la kusubiri utumiwe kadi ya mwaliko. Yaani wewe mwaliko wako uliupata tangu ulivyozaliwa Kilimanjaro au asili yako ilivyokuwa Kilimanjaro. Huo ndo mwaliko ambao umeshakuja. Kwa hiyo usubiri hapa eti kamati hii itakuandalia mwaliko na kuanza kusema sijui invited kwenye mitandao ya kijamii, hiyo kitu haipo. Tutafanya hivyo kwa wale ambao watakuja kwa shughuli maalum, lakini kila mwana Kilimanjaro ambaye ni maarufu, hii shughuli inamuhusu. Lakini hata kama sio maarufu na huko mbali na Kilimanjaro, twende nyumbani tukafurahi, kwa sababu lengo kubwa la tamasha hili ni kufurahi, ndugu zangu. Haya yote tunayotengeneza hapa ni furaha, lakini furaha ambayo mwisho wake inaenda kusaidia jamii ya pale nyumbani Kilimanjaro na kuwajengea confidence ndugu zetu kwamba chochote ambacho wanataka kukifanya kwenye taaluma mbalimbali, kwenye tasnia mbalimbali, wakiwatazama icons ambao wanakuja Kilimanjaro wanaona kabisa inawezekana. Sawa sawa, eh? Hilo ndio kubwa. Mimi nimeambiwa hapa nizungumzie kuhusu mgeni rasmi. Leo ni tarehe 6 mwezi wa 6. Tamasha tunafanya tarehe 12 mwezi wa 7. Tuna muda wa kutosha sana hapa. Yapo mazungumzo ambayo tumeshaanza kuyafanya. Tumetumana hapa kazi, tumeshaanza kuzifanya na ni mapema sana kuanza kuzungumzia ni nani, lakini sisi tunaangalia sana ukubwa wa tamasha na ukubwa wa mgeni rasmi. Mwaka jana alikuja Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba akiwa waziri wa fedha. Sasa hivi ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutalifikisha kwa mara nyingine tena kwa sababu cheo kimebadilika. Na nguvu yake imebadilika. Tutalifikisha kwa mara nyingine tena, lakini pia wapo wengine ambao tumeanza kufanya nao mazungumzo. Mimi ninachohofia tu tukimwalika tena Mheshimiwa Waziri Mkuu akaja pale, na sasa hivi wananchi wengi wanamsikiliza sana, wanaeleza changamoto zao, lisije tamasha likageuka likawa sehemu ya kwenda kusolve migogoro pale ya ardhi na mambo mengine, ikawa tamasha watu wanaenda na kero yao na mabango yao, kwa sababu ndio kazi ambayo anajituma kuifanya sasa hivi.
Kwa tamasha la kero.
Lakini tunatamani na tunatarajia tutapata mgeni rasmi anaendana na hadhi ya tamasha. Ikibidi hata kutuma mwaliko kwa rais tutatuma. Ikibidi kutuma mwaliko kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar tutatuma, kwa sababu tunataka tuwe na tamasha ambalo linaaminika kwa kiwango hicho.
Na kwa kuongezea hapo, juzi tumemwona Mheshimiwa Rais alikuwa wapi? Urusi. Zile katokea lolote hapo.
Kabisa.
Tayari Tanzania tumeshafungua mahusiano na Urusi. Kwa hiyo you never know, Kili Icons Putin huyu hapa. You never know, msicheke, you never know. Kasikia Putin ndo mgeni rasmi kwenye Kili Icons, you never know. Taka tulete mgeni rasmi akitokeza tu wana Kilimanjaro wenyewe wanafurahia. Bwana amekuja mtu leo tukamuona. Yaani sisi kila tukio ni story ya kuuza.
Kabisa kabisa.
Hata waandishi tutakaosafiri nao brand tupu.
Kaka, ila sasa akija Putin hapo watu wanaweza kuzungumza Kirusi kweli hapo?
Taongea tu. Ndio ataona Kilimanjaro. Nampeleka Putin akaone mlima mrefu zaidi Afrika Kilimanjaro akapande.
Watu wanafikiri utani utani. Hapo wameshakuja watu wazito kuja kushuhudia mambo mazuri ya Tanzania. Amekuja hapa Pogba, si ndio? Drogba amekuja pia, amekuja Rio Ferdinand, amekuja nani? Amekuja Oba, wamekuja wengi. Kwa hiyo Putin sio kichekesho, ni story ambayo inawezekana kabisa.
Na tunaweza si Kilimanjaro.
Jambo moja ambalo watu watakuwa walifahamu, watu wa Kilimanjaro sisi tukitaka jambo tunalifanya kweli kweli. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Eneo la mgeni rasmi, naomba ndugu zangu mtupe muda, tukishakamilisha taratibu ambazo zinahitajika na tukaconfirm, basi tutakuja kuwafahamisha. Mimi nina jambo hapa la kuwaambia wasanii ambao wanatoka Kilimanjaro. Msimu uliopita wapo ambao tulikuwa nao, lakini wapo ambao walikuwa na udhuru wakashindwa kujitokeza.
Sasa kipindi hiki cha mwezi mmoja kuelekea tamasha, wasanii wanaotoka Kilimanjaro ambao wanaimba watutungie songi la Kili Icons.
Sahihi.
Watunge wimbo maalum ambao tutautumia kama wimbo wa Kili Icons misimu yote mpaka tutakapopata wimbo mwingine bora zaidi.
Na wakilala lala sana msanii yote atumie hiyo fursa.
Ehe, na kama wa Kilimanjaro utajivuta utaanza kutuletea invoice. Wasilete invoice. Wewe unatoka Kilimanjaro usiletee invoice. Ukiremba remba tutatafuta msanii mwingine au msanii anayetusikia hapa sasa hivi anaweza kutunga songi kali la Kili Icons. Atunge atutumie. Mawasiliano yameshatajwa hapo.
We imba wimbo kutrend tuachie sisi. Lakini hii tangazo alimuhusu Dulla Makabila.
Kupeleka
Tafadhali, Dulla Makabila ndo msanii pekee anaimba na anatafuta pia tiba ya miguu yake. Sisi hatuna hiyo nafasi ya kufanya surgery miguu yake. Msanii mwingine mwenye kipaji kasoro Dulla Makabila, tutungieni wimbo wa Kili Icons. Tutambe nao mwezi huu mpaka mwezi ujao kwenye tamasha. Huyo mtoe huyo.
Dulla tumemtoa.
Ataimba singeli pale na bili ya surgery miguu. Ule mkate.
Kwa hiyo wasanii wote kasoro Dulla Makabila.
Sahihi.
Hii ni fursa imejitokeza, lakini tunatamani kuwapa kipaumbele wasanii ambao wanatoka Kilimanjaro. Wapo wengi. Wapo wengi, kina Nandi, wote hao wanatoka Kilimanjaro. Kwa hiyo waitumie fursa hii, tunatamani kuwa na wimbo wetu ambao tutautumia kwenye promotion mbalimbali, lakini pia kutakuwa na fursa ya kuperform live siku hiyo. Hata zikipatikana dakika 10 tu pale za half time zinatutosha sana.
Yeah.
Lengo ni burudani, watu wafurahi. Lakini mengine mengi yataendelea kuzungumzwa. Tuna kipindi kirefu hapa cha kuendelea kuwafahamisha nini kinaendelea, ratiba zinaendaje, watu wanaotaka kuja wanakujaje, wakitaka utaratibu wote ule ambao tutakuwa tumeuandaa basi tutawafikishia. Nisimalize maneno mengi. Mimi eneo langu lilikuwa ni hilo tu, lakini nitoe fursa sasa hapo uniruhusu nimkaribishe Bwana Kinabo.
Sawa. Kinabo, sahihi.